يا فاتح الباب يا فاطر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وانشر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين وعلمنا أسرار حكمتك رب العالمين. Ikhwani fillah, tukiendelea na vipindi vyetu vya alqiraa au tasema alqiraat, na hasa hasa baada ya kutokea ule mtafaruku wa kwamba riwaya ya Warshi ikawa ni riwaya yenye maajabu katika dola letu hapa Zanzibar, na watu wengine kuthubutisha kusema kwamba msahafu huo unafaa wa kutiwa moto, hadi ikaonesha dalili ya udhalilisho wa msahafu huo na kuwekwa chini, waliyadhu billahi taala min dhalik. Tukiwemo leo katika halaka yetu ya sita tukimzungumzia Imamu Warshi. Tumeshafahamu Imamu Warshi kwamba yeye ni mtu gani katika maqurra ashara, ni kwamba yeye ni rawi wa pili katika maruwatu waliompokea Imamu Nafi', akiwemo kutanguliwa na kaka yake huyu bwana ambayo Imamu Qalun. Baada ya kumaliza Imamu Qalun, tukapata kwamba Imamu Warshi kwa yeye ndiye mpokezi wa hii riwaya ambayo tupo nayo sasa. Leo baada ya kuuona msahafu wetu maarufu huu ambao wa Imamu Warshi uliokuja kwa khati za kimagharibi, basi vile vile baada ya msahafu huo tusishangae sana, pana msahafu hapa unaitwa Al-Qur'anul Karim lilqiraati al-asharati al-mutawatira ya Imam Muhammad bin Alawi bin Muhammad bin Ahmad Balfaqih. Huu msahafu jamani, umekushanya viraa kumi. Viraa kumi vyote humu vimo ambavyo vinasomeka katika hamishi yake. Tukiangalia jina lake ni hilo hapo, ambao msahafu huu umepita njia ya Ashatibiyati wa Durra. Kwa hiyo hii alqiraatu al-ashara kupitia tariqu Shatibiyati wa Durra, basi ukifungua ndani yake huo wa katikati hapo ndiyo msahafu wenyewe ambao tuliozoea wa Hafs, lakini pembezoni mwake muna hizo hamish, humo ndio mnapatikana riwaya zote 20, manake viraa 10 kwa riwaya 20. Inapatikana riwaya ya Qalun, inapatikana riwaya ya Warshi mwenyewe, inapatikana riwaya ya Bazzi na Qumbul pamoja na Durri, ukija katika Susi, ukija kwa Ibn Amiri anakuja nani? Anakuja Imamu Hisham na Ibn al-Harith. Haya yote wanakuja kupatikana katika msahafu wetu huu ambao tumeuona. Baada ya hapo pia haikutosheleza misahafu hiyo, tuna msahafu hapo unaitwa Dalilu Raghibin lisuluki tariqi almuqri'ina fi alqiraati alashara min tariqai ash-Shatibiyya wa Durra. Huu pia ni msahafu ambao umekushanya viraa 10 kupitia njia ya Shatibia na Imamu na Durra ya Imamu Ibn al-Jazari. Kwa naye njia ambayo kaitumia huyu bana ni kuutia msahafu katikati ambao wenye riwaya ya Hafsi, na pembezoni mwake akazitia yote yani misahafu 20. Maana yake anasema misahafu 19 iko pembeni humo. Na kwa nini nikasema misahafu 19? Kwa sababu Qur'ani yetu ina riwaya 20 kwa viraa vyetu 10, na vyote ni sahihi mutawatir. Atakayepinga kimoja katika hicho atahesabiwa kwamba yeye katoka katika mila ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusitosheke hapo, bado tunao msahafu mwingine huu. Msahafu huu ambao ni maarufu hata kwamba ni wakopi, kwa sababu kuipata asili inawezekana ikawa ni tabu. Huu msahafu nao unasomeka Mushafu Sahaba. Mushafu Sahaba, msahafu huu nao anatuambia alqiraat al-ashara almutawatira min tariqi ash-Shatibiyya wa Durra. Kwa hiyo unakutia msahafu huu nao ukawa na njia ile ile ya ile tuliyotangulia, unakutia kwamba msahafu huu Pembezoni kwake kuna hamish ambao mafahamisho hayo yamo dalili za Imamu Ibn al-Jazari katika kitabu chake cha Durra, yamo mafahamisho manake zimo beti za Imamu Shatibia katika Hirzul Amani, pamoja na mafahamisho mengine ya mkushanyaji ubana ambao ni Jamalu. Mkushanyaji huyu anaitwa Fadilatu Sheikh Jamaluddin Muhammad Ibn Sharaf au Muhammad Sharaf. Huyu ndiye ambaye kakushanya msahafu huu. Wallahi leo hii halqa yetu ya sita, maanake ni kukuonesheni tu jinsi gani hii Qur'ani inavyozungumzwa. Pembezoni zenu hapa pana kitabu pia kinaitwa Ghaithun Naf'i fil Qiraati As-Sab'i, ya nani? Ash-Sheikh Ali An-Nadaa An-Nuri, hapo An-Nuri Ibn Muhammad As-Safaqusi. Imamu As-Safaqusi huyu ameleta kitabu Ghaithun Naf'i lilqiraati as-sab'i, nacho vile vile hichi ameleta mtindo wa kuchanganya kati ya vipande vya Qur'ani pamoja na yale ambayo yanayo mafahamisho yake. Kwa hiyo unakutia humu mna vile vile ushahidi wa Shatibia, hamtoweza kupatikana ushahidi wa Durra kwa sababu humu hamuna vira 10 bali mna vira 7 tu vya Imamu Ash-Shatibi. Basi pia kwa kumalizia, pana msahafu wetu huu unaitwa Al-Buduru Zahira fil Qiraati al-Ashara almutawatira min tariqai Ash-Shatibiyya wa Durra. Ya nani huyu? Huyu Sheikh Abdul Fattah ibn Abdul Ghina Al-Qadhi. Kwa hiyo huyu naye ameleta vira 10. Vira 10 hivi amechanganya yeye, hakuweka msahafu mbali, maana yake ameweka vipande vile ambavyo vina khilafu, alafu chini yake akatuwekea ushahidi wa Shatibia pamoja na Durra. Kwa ukiangalia sana unakutia hii misahafu ipo na wala sio kitu kigeni, bali tunasema tena tunakaribisheni katika Maahadishifaa Islami iliyopo Kivunge njia Shangani. Inayo pia takhasus ya alqiraat alashara, kuanzia tunaanza kusoma ndani ya ima mwaka mmoja au tegemea mwanafunzi alivyo, tunasomesha mwaka mzima kumpinda ulimi kwa ajili ya kuweka makharijul hurufi na sifa zake kupitia riwaya yetu tuliyozoea Imamu Hafsi. Baada hapo tunaanza kuingia katika viraa ambavyo vinaitwa Ahlu Sama. Ahlu Sama ni ibara ya riwaya ya Qalun pamoja na riwaya ya Bazi pamoja na riwaya ya Qumbul hadi riwaya ya Durri na Susi. Manake viraa vili hivi na nusu hivi vina umaarufu wa Ahlu Sama. Baada hapo tunampelekea kumpelekea viraa vingine na hadi mwisho tunamalizia viraa vitatu ambapo ikiwemo Abu Jaafar Yaqubu Hadrami pamoja na Imamu Khalaf. Kwa hiyo hayo yote yanapatikana hapa katika kituo chenu adhim, Mahad Shifa Islami. Mpaka hapa tunashukuru kwa msharaka wenu, kwa kutumia muda wenu kuweza kutusikiliza yale ambayo tumeleta mayatayassar. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا فاتح الباب يا فاطر.